Wanadhani wao ni bora sana na wako tayari kujizungumzia hadharani kabisa ubora wao, uzuri wao, umahiri wao. Ushakaa na mtu kwamba muda wote yeye anataka akueleze tu kwamba yeye ni mzuri kiasi gani katika jambo fulani, au muda wote anataka akueleze kwamba yeye tu amefanikiwa kiasi gani, au muda wote anataka akueleze kwamba yeye ndio labda anamiliki kitu fulani ambacho watu wengine wote hawana. Na niongezea hapo hapo, mtu wa hivi mara nyingi huwa mwepesi sana kunyoosha vidole kwa watu wengine na kukwambia, au hata wakiwepo anaweza atakasema kwamba mmechangia, lakini mbona hizi pointi ni za kijinga kabisa jamani, mmesoma wapi nyie? Mmeenda hata shule kweli? Yaani unaweza ukasikia pointi fulani hivi. Sasa ogopa sana ukishasikia vijineno kama hivi, kuna mengi ambayo unaweza yakakuonyesha huyu mtu ni wa group hili. Sasa fikiria mtu kama huyu ukimpa aongoze labda kitu fulani, awaongoze watu, ina maana mtu kama huyu kamwe hatakubali kupokea ushauri, hatakubali kusikiliza watu wengine wanasema nini, hawezi kuchukua input za watu wengine. Siku zote yeye ataingia, afu anataka aseme kwamba yeye atasema kile anachofikiria and it's final. Kwa hiyo kwa uoga watu itabidi wafanye, kwa sababu kama yeye ndio mkuu, ina maana watamfuatisha yeye. Nini kitatokea? Hiyo kampuni itadondoka, au hicho wanachokifanya huko kifuatilia hakiwezi kufanikiwa. Kuna usemi mmoja Nelson Mandela aliwahi kusema kwamba alijifunza, yani Nelson Mandela alijifunza kutoka kwa baba yake kwamba baba yake ni kiongozi wa machifu. Sasa nyakati fulani alikuwa akienda naye yeye akiwa mdogo na akikaa pembeni akisikiza kinachoendelea, kwamba baba yake alikuwa kiongozi, lakini hakuwa akifika anaanza, "Okay guys, so you know today tutaenda kufanya kitu fulani haya. Lakini nilikuwa nafikiria kwamba yeye alikuwa akifika anakaa kimya, anafungua discussion kwamba ana kunyosha tu mkono, karibu changia, tunajua tunacho kimetuleta hapa. Anasikiliza watu in a cycle, yeye anakuwa wa mwisho kuzungumza. Kwa hiyo the wisdom ni kwamba he was always the last to speak, na hiyo ni sifa ya kiongozi mzuri yoyote. Sikiliza watu wengine. Kuna tatizo kubwa sana kiongozi akianza kuzungumza mwanzoni. Ina maana kwanza ata discourage idea za watu wengine. Kuna watu wengine wako na inferiority, kujisikia wao ni wadogo, especially kwanza anayeongea ni kiongozi, si ndio? Yani sasa kiongozi kashasema A, mi nani niseme B? Unaweza ukaona hapa eh. Kwa hiyo kiongozi lazima atakaa anasikiliza. Don't say yes, don't say no, just listen. Mwishoni unajadiliana nao vizuri, afu hata ukitoa maoni yako, trust me, ni wale wote wote watajisikia vizuri, wataona wameshiriki, hata kama watapitisha wazo lako, lakini hawatajisikia kwamba mawazo yao ni ya kijinga. Kwa sababu gani? Yamesikilizwa. Kwa hiyo unaweza ukawajua watu hawa kwa sababu mara zote wanajiona wao ni bora kwa namna zote, na wako tayari kuwakandamiza wengine, kusema kwamba hawa ni wajinga, mawazo yao ni madogo.